Faiza Ally amemuwashia moto tena kwa mara nyingine mke wa Sugu, tunamfahamu kwa jina la Happiness Mbilinyi. Hii ni kutokana na tabia ambayo amekuwa akiiendeleza, kwa sababu sio mara ya kwanza wala mara ya pili Faiza kuweza kulalamika kitendo ambacho amekuwa kikifanya Happiness Mbilinyi, mke wa Sugu, kuweza kuwa anamposti sana mtoto wake na Faiza yule Sasha ambaye ndiye mtoto wa kwanza wa Sugu. Kile kitendo kimekuwa kikimkwaza sana Faiza, lakini kila ambapo Happy anakuwa anaona iko haja ya kulumbana lumbana, kuvutana na Faiza kwenye mitandao, huwa anaamua kumtumia Sasha ili kuweza kumuumiza Faiza. Na wote tunafahamu kwamba udhaifu wa Faiza upo kwa mtoto wake, jambo ambalo ukitaka Faiza aweze kuzungumza ni unapoenda kumgusa mtoto wake. Faiza ametoka maneno mazito sana na akaamua mpaka kumposti Sugu kumwambia, aisee, nimekuheshimu imetosha, naomba uongee na yule sungura wako aache kumposti mtoto wangu, mbona asikii? Katika hali ya kawaida tu watu wengi wanasema kwamba Happy ni mchokozi, kwa sababu kama unajua huyu mama wa mtoto hapendi uweze kumtumia mtoto wake unamposti. Yani posti za Happiness ni nyingi kuliko hata posti za Faiza. Watu wanasema basi udada kweli ni mchokozi, kwa sababu hata kama yuko sahihi, ni mtoto wa mume wake, ni binti yake ndiyo, lakini mama mzazi amekataa, wewe unang'ang'ana naye wa nini? Kitu ambacho kimeleta maneno mengi sana katika mitandao. Happy aliposti picha akiwa na mtoto wa Faiza, tena walikuwa wapo baharini bwana wako, wameenda beach, akaandika kwamba my baby girl, nimekumisi mwanangu, Mungu akutunze my love. Alafu pale chini akaendelea kuandika kwamba Freeman leo asubuhi kabla ya kwenda shule kaniambia, mama tumfuate dada Sasha shuleni kwao basi. Nikamwambia dada yuko busy anajiandaa na mitihani ya class 7, hawezi kutoka shule. Maswali yakawa kibao, akimaanisha kwamba amemiss binti yake, Mwenyezi Mungu amtunze. Akasema yule Freeman leo kipindi anaenda asubuhi shule alimwambia mama, hebu twende kwanza shuleni kwa dada Sasha. Akamwambia hapana, hatuwezi kwenda, dada anajiandaa na mitihani ya darasa la 7. Ina maana Sasha yuko darasa la 7, kwa hiyo hawezi kwenda kumuona. Ndio anadai kwamba yule mdogo wake Sasha akawa anauliza maswali kibao. Kwa kile kitendo Faiza hakukipenda kuona tu, yani wamejikumbatia na mtoto wake wanaposti. Unajua kuna kipindi huyu binti huwa anafunga shule, anatoka Faiza anaenda kwa baba yake. Kwa hiyo ndizo hizo moment huwa wanazitumia kupiga picha, kupika, kula pamoja, kurekodiana na vitu kama hivyo. Sasa baada ya Happy kuposti vile, ndipo ambapo Faiza alichukizwa na kile kitendo, akaja akaposti picha yake na kuandika kwamba Dear ex, pole, ulijua kuzunguka mpaka ukaokota ulichojiokotea. Yaani kwa picha ya nje ilivyo, ndani kunaonekana kabisa furaha nei nei. Ni vile huwezi kuniambia, lakini nimeanza kukuhurumia. Mfundishe basi hata kutafuna, maana anatafuna kama sungura. Mwanamke pozi, mwanamke haiba ya kike, mwanamke hueleweki, kama kuna neno amelitumia pale. Na hii ni kwa sababu tu Happy akuishia kuposti picha ya Sasha. Alikuwa amemwandalia Sugu dina fulani hivi ya samaki nini, alafu na kivideo alikiposti ni kama anaingia hotelini, ile hoteli ya Sugu kama unafahamu iko Mbeya, alafu amevaa kinguo fulani kifupi sana. Kwa hiyo ndio maana Faiza akawa anasema kwamba mtu gani asiyejua kutafuna sijui nini, huyu DX inaonekana huko ndani kwake ndoa haiko vizuri. Happiness sasa ndo akaanza kumporomosha posti za Sasha kila baada ya dakika mbili, my baby girl, my baby girl. Yani ikawa ni posti fulani ambazo hazikuwa zenye kuvutia. Faiza akaenda akamposti Sugu mwenyewe, amepiga ile suti zake, kama unafahamu Sugu ni mtu wa suti. Akaandika kwamba nimeshakutumia ujumbe sio chini ya mara moja, sitaki huyo mpuuzi amposti mtoto wangu, sitaki. Kama mna hamu ya mtoto wa kike, mna uwezo wa kumpata kwa kuwa nyinyi ni mke na mume. Kuna maneno makali ameyatumia hapo, mimi nimeamua kutumia tafsida tu. Ukimposti wewe baba yake inatosha, sitaki shobo na mwanangu, sitaki mwanangu apostiwe, nimesema sitaki. Faiza akaenda kuandika vile. Lakini baada ya Happiness kuongeza posti nyingine akiwa amemposti yule binti, anasema alikuwa naye sijui wapi wapi, yani amekuwa na posti nyingi nyingi. Kwa hiyo kile kitendo mpaka usiku umefika, Faiza amekuwa ni mtu ambaye anaumizwa nacho, na baadaye alienda akashusha ile posti ambayo alikuwa amemposti Sugu. Happiness ameamka asubuhi tena ya tarehe 6, kwa sababu hivi vimbwanga vilikuwa tarehe 5 mwezi Agosti. Asubuhi ya leo tarehe 6 akaanza tena akaposti picha akiwa na Sasha kakiwa kadogo, akaandika nina mapenzi ya kutoka ndani ya moyo, ndani ya roho yangu. Nafikiri jina langu linachangia kupenda niwe mwenye furaha mara zote na kupenda mwanangu miaka yote.
Akaandika kwamba ofisini kwa mama sijui nini, yani yule binti alikuwaga anaenda ofisini kwake zamani. Kwa hiyo bado zikawa ni posti ambazo kwa Faiza zimeendelea kumchoma, zimeendelea kumuumiza. Ukipita katika Insta story yake unaona kabisa ni namna gani ambavyo amechukizwa. Alienda akasema kwamba hata kama ungekuwa ni wewe hutotaka mtu ajifanye ana mamlaka juu ya mwanao, afanye kitu ambacho hutaki. Mama ni mama tu, hata siku moja mama wa kambo hatakuja kuchukua nafasi ya mama mzazi wa mtoto. Kila mtu yuko huru kufanya chochote kwa mtoto wake, but usijipe uhuru juu ya mtoto wa mwenzio, sio vizuri. Hata kama unachofanya huko sahihi na unafanya kwa upendo, but kumheshimu mzazi wa mtoto aliyeingia leba ni muhimu sana kuliko mnavyodhani. Kwa hiyo watu walikuwa wanamzonga Faiza kumwambia kwamba sasa kwani akimposti huyo mtoto anakuwa amebadilika kitu gani? Kwa sababu kama ni kuposti tu jamani, si mtu tu kaposti akimaliza mtoto anaendelea na maisha yake. Faiza ameona sawa, nyewe mnaona kama kuposti ni kuposti kawaida, lakini kitu ambacho kimekuwa kikimdisappoint ni too much posting. Yani kuna mtu mmoja alisema wana rekodi muda gani? Akasema ule muda mdogo ambao huwa anaupata kukaa na mwanangu huwa ana rekodi content za kutumia mwaka mzima. Yani Sasha anapoenda kwa baba yake, Happiness Wagando anaanza kurekodi wakiwa sijui jikoni, wakiwa bichi, wakiwa yani, ili tu azidi kumuumiza mama wa mtoto. Na kwa sababu alishajua udhaifu wa Faiza uko wapi, ndipo ambapo Happy huwa anapiga kwenye mshono. Kwa hiyo wewe kwa mtazamo wako unalionaje hili? Ni sahihi Happy kuendelea kufanya ambacho amekuwa akikifanya? Ni sahihi kwa Faiza hichi ambacho amekuwa akikidai mpaka kupelekea kumtolea Sugu maneno makali, kuambia wakatafute mtoto wao wa kike, kwa sababu Sugu na Happiness wana watoto wawili tu wa kiume. Wao ndio maana amekuwa akiwaambia mtafute na nyinyi wa kwenu wa kike, kama mke wako ana hamu sana ya mtoto wa kike akome, huwa anamtumia mwanangu kuniumiza. Ni upi mtazamo wako katika hilo? Acha comment yako sehemu ya comment, alafu tutapita nayo.